Kesi ya Mohbad ambayo inawahusisha washikaji wawili kwa maana ya Naira Marley, msanii kutokea Nigeria, lakini pia Sam Larry, unafahamu walikamatwa hawa na polisi, walikuwa chini ya ulinzi wa polisi kuhakikisha kwamba haki ya Mohbad inapatikana kutokana na wao kuhusishwa kwenye hii hapa kesi kwa namna moja ama nyingine. Utakumbuka pia moja kati ya clip ambayo ilikuwa ni trend ikimuonesha Sam Larry akimfanyia vitendo vya kikatili Mohbad akiwa anashuti video na vitu kama hivyo, so ilisababisha pia Sam Larry kukamatwa na polisi na kushikiliwa. Lakini pia Naira Marley pia tulikuwekea story hapa, na huu ni mwendelezo kwa kile ambacho anakabiliwa nacho mpaka sasa hivi kuhusiana na mauaji ya Mohbad, au sio bwana? Sasa baada ya kukaa chini ya ulinzi wa polisi kwa wiki kadhaa, Naira Marley na Sam Larry wameachiwa baada ya dhamana, huku kila mmoja akihitajika kuleta wadhamini watatu na kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho kinakadiriwa ni zaidi ya shilingi milioni 61 kama dhamana, au vipi bana? So unaambiwa hiyo ni kama sehemu ya masharti ya dhamana. Mahakama iliwataka kusalimisha passport zao za kusafiria kimataifa na kujitokeza kila wiki katika idara ya upelelezi ya makosa ya jinai ya serikali kwa maana ya CID. Lakini pia akiongeza onyo la kipekee, hakimu ambaye anayoisimamia kesi hiyo alionya vikali kwamba majaribio yoyote ya kuwasiliana naye moja kwa moja yatarekodiwa na uwezekano wa kufichuliwa katika kesi za wazi mahakamani, au vipi? Unakumbuka pia wawili hao walikamatwa waliporejea Nigeria baada ya kuhusishwa na kifo cha mwanamuziki Mohbad ambaye hapo awali alikuwa chini ya record label ya Naira Marley, Everybody Know, ambayo inaitwa Marlian Music. Hicho ndo kitu ambacho kimewakuta Sam Larry pamoja na msanii Naira Marley. Bwana, kiasi cha zaidi ya milioni 61 zimewatoka kama dhamana ya kuhakikisha kwamba wanakuwa huru, lakini pia wametakiwa kusalimisha passport zao za kusafiria isije wakasepa mazima. Lakini pia wanafuatiliwa na vyombo vya kiusalama kwa sababu wamezungumza kwamba mawasiliano yao pia yatakuwa yanarekodiwa, simu za moja kwa moja na vitu kama hivyo. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi, lakini niambie pia mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii hapa kesi ambayo inamkabili Sam Larry pamoja na Naira Marley kutokea pale Nigeria. See you next time, I'm out.